Gilly Bonny Online TV.
Leo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2020, Halmashauri ya Wilaya ya Bahi tumekuwa na mkutano wetu wa kwanza wa baraza, na kama ilivyo ada, mkutano wa kwanza huwa unajadili maendeleo, taarifa za maendeleo ya kata. Na katika mkutano huu, katika kujadili maendeleo ya taarifa za kata, waheshimiwa madiwani wamekuja na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi. Moja ya changamoto ni kuhusu utendaji ambao wanaona hauridhishi katika idara ya afya. Maeneo mahususi ambayo yamelalamikiwa sana katika hii idara ya afya ni pamoja na utendaji wa watumishi, lakini vile vile kuwa na dawa ambazo hazitoshelezi katika vituo. Lakini la tatu ni pamoja na kutokuwa na mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato yanayotokana na huduma za afya. Kwa kawaida serikali imeweka utaratibu wa kila jambo kufanyika katika taasisi zake zote za serikali. Kwa watumishi wa afya, si watumishi wa afya tu, ni watumishi wote wa serikali. Kuna kanuni na taratibu na sheria zinazowaongoza katika utendaji wao. Hivyo kulijitokeza lalamiko la kwamba kuna baadhi ya watumishi wanafika kuwahudumia wagonjwa katika aidha zahanati au vituo vya afya wakiwa wamelewa. Swala hili halikubaliki. Hata mimi mkurugenzi ambaye ndiye mtendaji mkuu wa halmashauri, kwa kweli nimesikitishwa sana na taarifa hii, na nimewaomba waheshimiwa madiwani. Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Nilichowaomba ni kwamba watakapoona, kwa sababu wao ndio wanaoishi na wananchi kule, na wakati mwingine wanapata fursa za kuhudhuria katika vituo vile vya kutolea huduma. Kwa mfano katika kikao cha leo, Mheshimiwa diwani alisema alikuwepo katika kituo wakati wale watumishi walevi wakiwa wanatoa huduma. Mimi nilichowaomba leo ni kwamba wanapoona tukio kama hilo la mtumishi kukosa maadili au kutenda kinyume na utaratibu wa utumishi wa umma, basi hapo hapo wanijulishe kwa simu ili nami niweze kuchukua hatua. Mimi niko mbali huku wilayani, lakini pale katika kata kuna mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa kijiji ambao kwa umoja wao wanaweza wakachukua hatua za kinidhamu kwa haraka na kwa ukamilifu ili kuzuia wananchi wasiweze kupata madhara. Kwa kweli inasikitisha sana kama mtumishi aliyelewa ndo anaenda kuhudumia mwananchi, hiyo haikubaliki. Kuna uwezekano mkubwa wa kutoa tiba ambayo si sahihi. Kwa hiyo ni vyema tukapata taarifa mapema ili kwanza atazuiliwa kutoa hiyo huduma, lakini la pili ataweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu, na kwa kufanya hivyo itakuwa fundisho kwa watumishi wengine na wataweza kutenda kazi zao kwa maadili na utaratibu wa utumishi wa umma.
Watumishi wengi wa idara ya afya wamekaa sana kwenye vijiji, wamekuwa wenyeji, wamekaa sana kwenye vituo vya afya, wamekuwa wenyeji. Na nataka mimi nikuhakikishie jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unaonekana kwamba kuna channel moja, yani kuna vitu wanaifanya wakiwa wanajiamini na kuna nguvu moja wanaipata kutoka huku juu kwa wakuu wao wa idara. Mimi nilishalipata kipindi fulani, tulikwenda zahanati, tukakwenda kufuatilia changamoto moja, tulipotoka na mtendaji wa kata na katibu tarafa, tukatumiwa message mimi na mtendaji wa kata. Na baada ya kufuatilia ile namba tulijua, ilipotuma message tu ile namba ikafungwa. Lakini alituma message zile mpaka leo mimi namfahamu. Japo majina kidogo tu ninacheza, lakini tunafahamu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukikutana nao pale, tukishaondoka, sisi tunazungumza kirafiki, lakini tunazungumza kwa sababu tumeagizwa tukafanye kazi na wale watu. Kama nimeletewa changamoto mimi kwenda kuifuatilia zahanati, ni lazima nikaifuatilie, japo sina uwezo wa kuchukua maamuzi pale pale. Lakini kinachotakiwa tunapoyaleta huku, basi watoke hapa waende wakatusaidie kule. Uzoefu umezidi kupita kiasi, na ndio maana kila siku tunalia tu, tukiamka ukienda zahanati wananchi wanalia, tukija huku madiwani tunalia. Ufumbuzi haufanyi nini? Hauonekani. Mimi nilikuwa naomba hili, hebu tufike wakati tuseme kikao hiki tunapoagiza leo, ifikie wakati wachukue hatua angalau zile changamoto zipungue. Kama hawawezi kuwadhibiti, wahamishwe. Kwani ni wakina nani wameajiriwa wakafanye kazi popote Tanzania? Atoke uone. Wengine walipewa barua za uhamisho Mtita mpaka leo hawajahama. Yaani mtu anapewa barua ya kuhama alafu haondoki. Wewe fikiria kuna nini katikati yake? Lazima kuna kitu ambacho kinacheza, na mtu akishakuwa mzoefu sana anajua njia zake za kuweza kuumiza watu, kwa sababu hatuwezi tukasema ndugu Ndugu zangu, mwenyekiti, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, mkurugenzi, wewe ni daktari, nadhani hizi changamoto tunazozisema unatambua kabisa ni jinsi gani tunahangaika na wananchi kule. Watu wetu sio waelewa. Unajua mimi nilikuwa naongea nao juzi. Nilikuwa naongea nao nawaambia nyinyi kwa nini mnachukua wagonjwa? Umefikisha mgonjwa zahanati, huruhusiwi kupewa mgonjwa kama nani anatakiwa kwenda Dodoma mjini, wao ndio wafanye utaratibu, lakini usimkabidhi, yaani mzazi unampa mtu anamwambia eti mchukue mpeleke hospitali. Wewe kama nani? Acheni wagonjwa. Wanasema mheshimiwa, tunaogopa. Unaweza tukaonekana tunafanya fujo zahanati. Sasa zote hizi ni changamoto ambazo usimamizi wake hauna mashiko. Na ndio maana watu wanaendelea kunyanyasika sana kwenye yale maeneo.
Mimi nimeshuhudia kwangu. Nimeshuhudia kwangu, mfugaji wangu kijana mmoja ambao anafanya kazi kwangu ya kufuga, siku moja anaumwa, nikamwambia mpelekeni, nikatoa na hela, nikamwambia mchukue hela mpelekeni. Kaenda pale wakatoa na ile hela 6,000. Lakini siku mbili baadaye aliporudi tena kijana akawa anaumwa, aliporudi ameshakuwepo sasa mganga mkuu. Wanamueleza tulikuja juzi na hivi na hivi, anaangalia pale kwenye list anakuta yule ameandikiwa kwenye CHF. Wakati hana CHF. Na pesa hapo tumefanyaje? Nilitoa mimi. Sasa na kwa sababu mganga akawa hajui, anashangaa sasa mbona huyu alikuja kwenye alitibiwa kwa CHF? Mimi kashangaa maana CHF unajua kuna mapicha, kuna manini, kwa kuna akili nyingine ambayo sasa sisi hatuijui. Lakini yule bwana akawa ametibiwa kwenye CHF. Kwa ile pesa hapo kwa papo yule mganga akafanyaje? Kachukua. Lakini hivi majuzi hapa kwamba tuna kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, tumepanga kumuita yule daktari, huyo kijana mmoja. Mtu anakwenda pale, ana wakati mwingine anazidisha mpaka pesa jamani. Yaani anamwandikia 30,000 kwenye serikali, gharama ile dawa 14,000. Hizi 16 anafanyaje? Anachukua yeye. Lakini ziko risiti ambazo ameandika pale, lakini kule juu kule chini hakuna ile kopi iliyobaki. Sasa ile tukamkamata na zile risiti na wale wagonjwa tukawaita, akakiri, tukamwambia andika hapa kukiri. Ameandika, amekiri kabisa yeye mwenyewe. Lakini juzi nilikuwa na huyu mtu wa famasia, watu wa madawa. Tena bado ikatokea amepanda, akaniomba lift nikampakia. Nikaanza sasa mimi kwa sababu najua hii kuna shida hapa, nikamwambia bwana vipi? Umeona wenzenu kule watu wanavyo madawa watu hawapati, nyinyi vipi? Ukaguzi wenu unasemaje? Akaambia wamekagua, mara ya kwanza alikagua zahanati 17, 7 zilionekana zina shida. Sasa hivi wamepeleka, nadhani walikuwa wananiambia wanaleta kwako mkurugenzi 10. Na hiyo nataka niifuatilie niijue na mimi. 10 zote anasema amekuta hizo 10 zina matumizi mabaya ya nini? Zina matumizi mabaya ya dawa. 10. Na huko nyuma amesema wao kuwachaji watu wakarudisha nini? Pesa au dawa hizo, pesa kwa thamani hizo dawa. Kwa 10 zahanati 10 au vituo 10 vimekutwa vina matumizi mabaya, yani hakuna uhalisia wa nini? Wa matumizi ya zile dawa. Maana ni kama watu wamepiga. Na hili kwa kweli nimekosha mara bibi. Hapa nikiruhusu mikono yote itakuwa kila mahali. Ndio maana nasema nyinyi watu wa afya simameni. Sisi hatuwezi kuongoza halmashauri inayopiga kelele. Nataka niwaambie, wakati mamlaka tunayo. Ukuu wa idara tuliwapa hapa hapa, sisi wenyewe mlikuja hamna ukuu wa idara, tukawapa hapa hapa na tuna uwezo wa kuondoa huo ukuu wa idara kama tunaona mtu hawezi kufanyaje kusimamia. Halafu hebu tuambiane kweli. Tunahamasisha wananchi walipe CHF. Hoja ya wananchi kila siku imekuwa inasema hivi, tunalipa CHF, halafu tukienda zahanati hakuna dawa. Hili jambo tunalifikiria vipi?
Enda dukani.
Vidawa kweli vinaenda vichache. Hizo dawa chache zinazokwenda hawa watu wa katikati wanazipiga. Wanazipiga hawa wataalamu wetu wanazipiga. Mwisho wa siku wameua kabisa mfumo wa CHF, na anayeua mfumo wa CHF ni wataalamu wetu. Kwanza hawataki mfumo wa CHF, wanataka ile keshi, kwa sababu kwenye keshi ndio anaweza akadiverge hapo hapo akaichezesha, mwisho wa siku hela ikawa ya kwake.
Akajikopesha.
Umeona? Kwa hiyo yeye adui mkubwa namba moja anayeua CHF ni wataalamu wa afya. Na mtu akienda na ile kadi wanamchukia. Nakwambia ni kweli. Wanamchukia. Wanataka aende na keshi kwa sababu akishapata ile keshi anaweza kuitumia kadi anavyo. Ndio kama hivyo anaweza kaandika pale alafu chini kule yule kijana mwingine tumekuta hata haya vitabu haya ya kukatia wala sio ya kituo cha afya. Anao la kwake tu. Nakwambia kabisa anao la kwake tu wala sio la pale. Tafuta pale kamwambia mganga mkuu akatafuta vile vitabu kopi ya ile nani ile receipt pale kwake haipo. Kwa kile kitabu cha kwake tu. Kwa hiyo unaona tunapata changamoto kubwa sana na mimi naumia sana. Kweli kabisa rais ameongeza bajeti ya afya ya fedha Lakini mimi nilikuwa nataka niulize, hivi kuna tofauti jamani? Toka rais amesimama kwenye majukwaa anaeleza ambavyo tumeongeza bajeti kwenye afya. Je, kuna tofauti kabla ile bajeti ya zamani na hii ya milioni 350? Kuna tofauti ya upatikanaji wa dawa? Unakuta hakuna. Hata Mheshimiwa Rais atakuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anaongea kitu ambacho sio cha nini? Sio cha kweli. Wakati kuna uhalisia kabisa kule bajeti dawa fedha zimeongezwa. Haya, uje hapa sasa. Hata haya madeni wanaozungumza, wanaongea kwa ufupi ufupi haya madeni. Mkurugenzi tunajua. Wala madeni hayajasababishwa kipindi chako. Ni kipindi kile cha nyuma ambapo watu wanafanya mambo wanapoona wao, wanajiwekea madawa wanafanya wanapotaka, wakaweka magharama kwenye vituo vingi. Maana leo inakuwa kama ni hoja ya serikali kwamba haipeleki pesa. Lakini inawezekana serikali haipeleki pesa kwa sababu haijaridhika na yale madeni yale, kwamba yanaona haina nini? Hakuna uhalisia. Je, ni nchi nzima kila maeneo ya wenzetu na sisi nao hawapati dawa? Maana ziko maeneo mengine hakuna madeni. Kwa kama hakuna madeni, maana yake dawa zinafanya zinakwenda. Lakini sisi ukitafuta uhalisia wa hayo madeni pia ni matumizi yale ya hovyo wakati ule. Sisi tulianza kuyakataa hapa. Unakuta mavijiji kama ya Sanje na dola mpaka milioni 18. Kijiji tu kidogo. Zahanati tu ndogo milioni 18. Kwa hiyo wakati ule wanabandika tu. Wanabandika tu. Watu wajaja hapa kucheza cheza hapa. Ndio imepelekea naye serikali, kwa sababu serikali iko makini kule juu, inashindwa kulipa. Nadhani bado ama inahakiki ama inajiridhisha, lakini matokeo yake hayo ni nini? Matokeo yake ni kwamba jamii yetu inazidi kupata tabu, haipati tiba za uhakika, haifurahii sekta hii ya afya ambayo kimsingi rais ameisimamia vizuri, ameongeza fedha, lakini uhalisia wake bado hauonekani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.